Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba. Toba ikimaanisha kugeuka ili upate ondoleo la dhambi. Na hilo neno kugeuka inamaanisha unaacha mambo ambayo ulikuwa unafanya yaliyokuwa hayampendezi Mungu. Na utajuaje kwamba mambo unayofanya hayampendezi Mungu? Unapoenenda kinyume na sheria. Sababu kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana anakuambia kwamba dhambi ni kukiuka sheria. Ndio maana tunapoenda mahakamani au kwenye vyombo vya sheria, ni kitu gani kinakufanya ujue kwamba umekiuka sheria? Au ni kitu gani kinakufanya ujue kwamba umeenenda kinyume na utaratibu? Kwa sababu kuna utaratibu umewekwa pale. Ndio maana kuna neno linaitwa kuenenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo toba ni kugeuka. Unaona? Toba sio miujiza, wala toba si watu wanaoongea maneno mazuri, wala wewe kutoa kwako sadaka nyingi na fungu la kumi, kulisha maskini, au kufanyi kwamba wewe uwe umetubu. Sababu kuna watu wengine wanadhani kwamba ukitoa mali zako ukawapa maskini, unaona, sio hivyo tu ukawa unawasaidia maskini, sio hivyo tu ukawa unajitahidi kutokufanya vitu fulani. Kwa sababu hapa kwenye jamii siku hizi watu wamegrupu, kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Lakini Biblia inakwambia utakapovunja ile dhambi kubwa, unawezaje kutunza dhambi? Unapoweza kuvunja sheria ndogo, unawezaje kutunza sheria kubwa? Kwa hivyo ndio mambo yanaenda. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba, ambao hilo neno toba kwa Kigiriki linamaanisha metaoia. Unageuka kutoka kwenye njia zako mbovu, unamfuata Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahawa Bahashem Yahashai, ambapo hilo Yahawa inamaanisha aliyeko, ambaye yuko nje ya muda, na watu wanayozungu wanaita matter, time and space. Unaona, matter, time and space. Kwa hiyo utaenda kwenye kitabu cha Isaya, enda kwenye kitabu cha Isaya 55, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuambia haya: kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Kama nilivyokuwa nasema, swala la kutubu halihusiani na pesa. Swala la kutubu halihusiani na wewe una mali kiasi gani. Swala la kutubu halihusiani na wewe unawapa maskini labda tuseme 50% ya mali zako. Swala la kutubu ni kugeuka. Unaacha mambo yaliyokuwa unayafanya, unatubu. Na sio tu unatubu, unatubu na kumuogopa Mungu. Unaona? Ambao Biblia inakwambia Mungu awezaye kuua mwili na roho na kukutupa kuzimu. Unaona, hiyo kuzimu inayoongelewa hapo inamaanisha ni kwenye mateso makali. Unaona? Ambayo hiyo tunaita reincarnation, hiyo nao ni namna nyingine. Sababu Wakristo wanakuambia kwamba ukifa unaenda sehemu inaitwa kuzimu, unaungua moto milele. Lakini ukiwauliza hiyo sehemu kwa nini haikuongelewa kwenye Agano la Kale, hawawezi wakakujibu. Sehemu kubwa kama hiyo ambayo kila mtu ukifa unaenda huko. Na ukienda ukasoma Agano la Kale, wana wa Israeli, kwa mfano wale wafalme waliokuwa wanafanya mambo maovu mbele za Mungu, akiwemo na mfalme Sauli. Unaona, mfalme Sauli alipokufa, Biblia inaandika akalala na baba zake. Baba zake kina nani? Kina Abrahamu, Isaka na Yakobo. Au Ahabu naye mfalme aliyekuwa anatenda mambo maovu mbele za Mungu, alipokufa akalala pamoja na baba zake. Hakuna sehemu kwenye Biblia imeandika alipokufa akaenda kuzimu, akaenda kuteswa huko kwa sababu alitenda mambo maovu mbele za Mungu. Unaona? Lakini Biblia imekwambia kwamba mfalme Ahabu alitenda mambo yasiyopendeza mbele za Mungu, na wala taarifa zake hazikuandikwa kwenye kitabu cha wafalme wa Israeli, lakini akalala pamoja na baba zake. Ndio Biblia inakwambia hivyo, na wafalme wengine wengi wengi.
Waliofuata baada ya hapo kuna Yeroboam, kuna Jeroboam. Wote hao walikuwa wanatenda mambo maovu, lakini walilala pamoja na baba zao. Hiyo ikimaanisha kwamba hakuna sehemu inaitwa kuzimu naenda unaungua moto milele. Ile kuzimu aliyokuwa anaiongelea Yesu inamaanisha wewe ukirudi katika reincarnation, ukitenda dhambi katika maisha haya unazaliwa tena baada ya miaka 400 unakuja kuadhibiwa kwa makosa uliyofanya. Hiyo tunaita reincarnation, au wazungu wanaita regeneration. Ile neno re inamaanisha back, incarnation ni back to the flesh. Unarudi tena unavaa mwili mwingine. Unaona? Unarudi tena unavaa mwili mwingine. Kwa hiyo nitaendelea kusoma. Anakwambia kwa hiyo tuendelee na mada yetu ya kutubu. Unaona? Maana ya kutubu ni kugeuka tu. Hakuna zaidi ya hapo, hakuna mbwembwe. Hakuna kupaka sukari kwenye hilo neno, ni kugeuka. Kama wewe ulikuwa mzinzi, unajiuza, unatembea na mume wa mtu, tembea na mke wa mtu. Unaona? Unaua, unafanyaje, unadhulumu. Uache hayo mambo, maana hayo mambo yatakufanya ufe mapema kabla ya umri wako. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia na njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nyinyi mnaoenda huko kanisani mnaenda kuwapa wachungaji wenu mapesa yote haya, lakini mnatoka mjashiba. Unaona? Unaenda kanisani lakini maswali yako bado hajajibiwa. Unaenda kanisani lakini bado wachungaji wanakuambia kitabu cha Ufunuo bado hakijafunuliwa. Sasa kitabu cha Ufunuo bado hakijafunuliwa mpaka lini? Unaona? Unaenda kanisani toka mwaka jana, mchungaji hajawahi kuongelea hata corona akaihusisha na Biblia. Unaenda kanisani kila siku toka huko na miaka 5 mpaka sasa hivi ni mbibi mzima, hauelewi hata Biblia inamaanisha nini. Unaona? Unapoenda kusoma Biblia unachagua kafungu nako kataka wewe ambako ni karahisi. Biblia hii ni kubwa. Mambo magumu na yaacha kama vitabu vya Danieli, vitabu vya Ufunuo. Unaenda kutoa fedha kwa kitu kisichokuwa na thamani. Unaenda kutoa fungu la 10 kwa mchungaji ambaye hata hakulishi. Maana ya mchungaji ni akulishe. Unaenda kanisani unarudi na matatizo yale yale. Unaenda kanisani unarudi na matatizo yale yale, maswali yale yale ambayo hayaishi. Ndio maana sasa hivi maswali mengi yamehamishiwa kwenye nani, kwenye social media. Unakuta watu wanauliza hivi kweli Mungu yupo? Eh? Ukifika sehemu ukakuta kuna jamii inauliza kweli Mungu yupo, ujue hilo ni kosa la wachungaji. Sababu wachungaji ndio wanatakiwa wakulishe wewe, wakufundishe Biblia, uende mstari mpaka mstari mpaka uamini kwamba Mungu yupo. Biblia inakwambia kujiaminisha, kujiridhisha kwamba Mungu yupo. Unaona, kwa hiyo tuendelee, anakwambia tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu mtaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, na rehema za Daudi zilizo imara. Anakwambia angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakutumikia, litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yako Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea kwa wateule wa taifa la Israeli, wale 144,000, 144,000. Hao ndio tunawaita wateule katika nyumba ya Israeli. Hapo ndipo unapata manabii, hapo ndipo unapata makuhani, hapo ndipo unapata watu mbalimbali, walimu wa sheria waliokuwa wafundisha wana wa Israeli sheria. Sababu kuna watu wengine wanafikiriaga walimu wa sheria wote walikuwa ni watenda dhambi. Kuna walimu wa sheria wengine walikuwa wanafuata kama ilivyo sahihi. Kwa mfano kama Nicodemus, kuna Zakaria, hao wote walikuwa ni makuhani. Nicodemus alikuwa ni mwalimu wa sheria, Zakaria alikuwa ni kuhani. Hao wote walikuwa wanafuata kama ilivyoandikwa, wanawafundisha wana wa Israeli kama ilivyoandikwa. Walikuwa na nia njema kwa kuwachunga kondoo wa Yesu, au tunaita hawa. Unaona? Kwa tunaendelea.
Mstari wa 6 anakuambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana. Kwa hiyo Biblia inakwambia mtafuteni Bwana maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu yu karibu. Unaambiwa na mtu mbaya, unaambiwa na mtu mbaya na aache njia zake mbovu. Hiyo ndio maana ya toba. Unaacha njia zako mbovu, unageuka. Unaona? Unaacha njia zako mbovu, unageuka. Unamgeukia Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahweh Hashem Yahushai. Anakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Unaona? Naye atamrehemu. Kwa hiyo Biblia inakwambia mtu mbaya na aache njia zake, amrudie Bwana naye atamrehemu. Sasa hii inaenda kinyume kidogo na Wasabato, maana Wasabato wao wanakwambia wewe ukifanya dhambi, kila unapofanya dhambi unakuja kubatizwa. Kila unapofanya dhambi sasa utakuwa unabatiza wewe, utakuwa unabatizwa kwa mwaka mara ngapi? Biblia inakwambia kutubu ni kugeuka, unaacha njia zako mbaya. Sio unaenda tena unafanya kidogo alafu unarudi, unafanya kidogo alafu unarudi. Kwa mfano kuna fungu nyingine inasema kwamba kuna watu wanamsulubisha Yahawashi mara ya pili. Ulikuwa umeshatubu ukaielewa njia iliyo sahihi, ambaye njia iliyo sahihi inasema kwamba wana wa Israeli ni mnaowaita Manigro, Latina na Native America kwa sasa hivi na Seminole India. Hao ndio makabila 12 ya Israeli, na Yesu alitoka katika kabila la Yuda na alikuwa na ngozi nyeusi. Mungu na malaika si watu weupe, na wazungu ni watoto wa Esau ambao waliwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani ili kutimiza laana ya sheria iliyonenwa katika Kumbukumbu la Torati 28. Hiyo ndio kweli. Umeijua hiyo kweli, sasa upo katika kutubu, maana kutubu ni zoezi endelevu kama Biblia inavyokuambia. Zoezi endelevu. Umeshatubu, unarudi tena kwenye matapishi. Hiyo ni sawa na unamsulubisha Masihi mara ya pili. Unaona? Unamsulubisha Masihi mara ya pili. Unaona? Kwa hiyo ninaendelea na kwambia mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Anakwambia na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Unaona? Hiyo ndio toba. Unageuka kutoka kwenye njia zako mbovu, unamrejea Bwana naye anakurehemu kabisa. Anakufanya kuwa mwana kupitia ile damu aliyomwaga pale msalabani, kupitia ile gharama ambayo alienda msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Unaona? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ezekieli sura ya 3, nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila nalo kinywani kwangu kulikuwa na utamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno haya, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama lugha ngeni ama lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo mitume, manabii na walimu wote zamani na sasa hivi Huwa wanatumwa kwa nyumba ya Israeli kwa sababu toba na ahadi za ufalme wa mbinguni ndio kwa ajili yao. Toba, ahadi za ufalme wa mbinguni. Wazungu wanakwambia the promises. Zile ahadi zote zilizoandikwa kwenye Biblia ni kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli ambao wanatengeneza taifa la Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wanatenda dhambi, manabii walikuwa wanatumwa kwenda kuwaonya. Walipokuwa wanakiuka sheria, walipokuwa wanaabudu miungu mingine, wanafanya mambo ambayo yamekatazwa kwenye sheria, hawafanyi hukumu katika haki, kama mambo yanayoendelea sasa hivi. Watu walioko maofisini huko anajiamlia tu yeye kufanya anachotaka, kwa sababu yeye ana mamlaka na hakuna mtu wa kumzuia. Mtu anaenda ana shida, anamzungusha mwezi mzima. Ndio jamii tunayoishi sasa hivi hapa. Lakini huyo huyo mtu akitoka anaenda kanisani Jumapili kusali. Tunaishi kwenye dunia ya wanafiki waliopitiliza. Watu wananyima haki za watu, alafu hapo hapo Jumapili yupo kusali, anatoa fungu la 10, ananyenyekea na kulia. Unaona? Na zamani mambo kama haya yalikuwa yanafanyika katika nyumba ya Israeli, kwa sababu watu wengi wanaoishi Afrika sasa hivi ni wana wa Israeli wanaoitwa Wabantu, nao hawafanyi iliyo haki mbele za Bwana. Ndio maana imefika sehemu sasa ambapo Mungu anaagiza watumishi wake kuwaambia mtubu, kwa maana siku ya hukumu inakuja, siku ambayo Mungu ataanza kuitembelea dunia kwa mapigo, magonjwa na mambo mbalimbali yaliyoandikwa kwenye Biblia, tukianza na gonjwa la corona na magonjwa mengine mbalimbali ambayo yatakuja, umaskini, matetemeko, vimbunga. Unaona kama hicho kimbunga sijui nini kilichotaka kuipiga Dar es Salaam juzi. Unaona, huyo ni Mungu anaitembelea dunia iliyoyumba kwa vimbunga, kwa mvua za mawe, kwa barafu iliyozidi. Kama ukienda mwezi wa pili hapa katika jimbo la Marekani Texas, kulikuwa kuna barafu iliyozidi mpaka umeme ukakatika, na unaambiwa Marekani umeme haujawahi kukatika ovyo ovyo. Ile barafu baadaye ilipoyeyuka ikageuka yakawa maji yakaingia mpaka kwenye nyumba za watu, watu kadhaa wakafariki dunia. Kwa hiyo huyo ni Mungu ameanza kuitembelea dunia katika maajabu yake kama alivyofanya kipindi kile Misri. Kwa hiyo Biblia inakwambia hakuna kitu kipya chini ya jua. Kama Mungu alivyoitembelea Misri kipindi kile, na sasa hivi ataitembelea hii dunia. Kwa hiyo ukienda Kenya hapa na Mashariki ya Kati, kuna wimbi kubwa la nani, la nzige. Nzige mpaka wanafunika anga, kunakuwa giza. Ukienda Mashariki ya Kati huko kati ya Irani na Israeli wanapigana tu kila siku. Hiyo itapelekea vita ya Armageddon. Urusi na Marekani kule Ukraine, hiyo yote itapelekea vita ya Armageddon. Kwa hiyo ukiona mambo haya yote kama Yesu alivyokaa katika mlima Olive, wanafunzi wake wakamfuata, au tunasema mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, tuambie nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Akawaambia, mtakapoona matetemeko sehemu mbalimbali, mtakapoona nchi zinainuka kupigana vita, unaona, mtakapoona mambo kama hayo jueni kwamba ule mwisho umekaribia. Mtakapoona magonjwa, kwa Kiingereza tunasema pestilence. Kwa sasa hivi hapa duniani kuna magonjwa kama milioni hivi. Kwa hiyo wewe kutoboa kufikisha miaka 40 ni kazi sana. Hapa duniani hapa magonjwa yamezidi. Hayo ndio hivi ndio tunaambiwa kama ni siku za mwisho. Yeah. Kuanzia UTI mpaka ukimwi, hayo yote ni magonjwa. Unaona? Miaka ya kuishi imepungua. Ni kawaida mtu unatakiwa uishi miaka 70 au 80 na kuendelea mpaka 100. Lakini sasa hivi hata kufikisha 40 imekuwa ngumu. Magonjwa yamezidi. Alafu kuna mtu anakwambia hapa Yesu atakuja baada ya miaka 2000. Hamna. Kuna corona, alafu kuna gonjwa jingine litakuja. Hayo ndio mambo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakapoona magonjwa, mtakapoona matetesi ya vita. Kwa mfano jana tu taifa la Israeli limedungua Limedungua meli ya nani ya Iran. Unaona? Kwa hiyo haya yanaitwa matetesi ya vita China na Marekani. Kwa hiyo tunaita bahari ya China bahari ya kusini ya China. Kule bahari ya kusini ya China, hata kesho tu unaweza ukasikia vita imeanza kule kati ya Marekani na Mchina, kati ya Taiwan na Mchina. Kwa hiyo hayo ndio matetesi ya vita. Unaona? Utakapoona mambo kama haya ujue ule mwisho umekaribia, au ule mwisho ambao unatakiwa utubu. Huu si muda tena wa kwenda kanisani ili wiki inayokuja ujisikie vizuri. Sababu watu wengi wanaenda kanisani ili wajisikie vizuri kwa sababu ya mambo mengi maovu waliofanya. Umetoa mimba kama 800 hivi. Alafu unakuja unatuwekea status unasema kwamba Mungu anasamehe yote. Mungu anasamehe wapi? Hiyo ni swala la dhambi ya kusamehewa hiyo. Kwa hiyo umefika muda, ni muda wa kutubu. Huu si muda wa kuanza kuongelea makanisa. Kwamba kanisa langu lina mchungaji tajiri. Kanisa langu mchungaji anaendesha Defender. Kanisa langu kuna wadada wazuri. Kanisa langu kunaimba kwaya nzuri. Kanisa langu sifa na kuabudu ni nzuri. Tunasifu na kuabudu mpaka upako unashuka. Huu si muda wa kusifu na kuabudu mpaka upako unashuka. Huu ni muda wa kutubu. Acha kutoa mimba, acha kuzini, acha kusengenya, acha kuongea uongo. Unaona? Huu si muda wa kutubu. Huu si muda wa kwenda na vijizawadi kwa mchungaji ambaye hata hakufundishi Biblia. Mchungaji akisimama madhabahuni kazi kuongelea maisha yake binafsi. Unarudi nyumbani kama ulivyoenda kanisani. Unaona? Unaona? Huu si muda wa kuanza kuongelea dini. Unaona? Kwa mfano tukirudi 2020. 2020 hii dunia Mungu ameifunga ndani ya mwezi mmoja tu. Hivyo ndivyo alivyo na nguvu Mungu wa Israeli, sio Mungu wa watu wote. Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahweh Bashem Yahwashai. Wana wa Israeli halisia ambao ni Maniga na Malatino. Wana wa Israeli sio wale wazungu pale Mashariki ya Kati. Hao sio wana wa Israeli. Na Mungu si mweupe kama mnavyoambiwa. Huo ndio uongo mwingine tena. Wewe unaenda kanisani kila siku, hujawahi kumuuliza hata mchungaji wako kwa nini Mungu asiwe mweusi? Kwa nini Mungu asiwe Mwarabu? Kwa nini Mungu asiwe Mchina? Kwa sababu Mungu sio Mchina. Kwa nini Mungu asiwe mzungu? Kwa sababu Mungu sio mzungu. Unaona? Kwa hiyo huu ni wakati wa kutubu, huu si wakati wa kuanza kushona magauni makubwa ya vitenge na kushona majoo makubwa, unaenda kanisani una mwaya mwaya. Huu ni wakati wa kutubu. Huu ni wakati wa kutubu, huu ni wakati wa kufanya maamuzi. Unachagua toba au unachagua kufa. Utakufa kwa magonjwa mbalimbali. Kufa kwa ukimwi, utakufa kwa kansa, kufa kwa kifua kikuu, utakufa kwa korona. Unaona? Kwa sababu Biblia inakwambia baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo huu ni muda wa kufanya maamuzi, unatubu au unachagua kufa. Sio tunakwambia usipotubu sasa hivi unatubu hata mwaka kesho. Unajuaje hapa katikati? Ukitembea mpaka pale mbele ukagongwa na gari. Ukipata tembea mpaka pale ukapata corona, karibu bwana. Kwa hiyo huu ni muda wa kutubu. Huu si muda wa kuanza kushindana kwamba kanisa letu tunaimba sifa kuliko kanisa lenu. Kanisa letu ni matajiri, tumejenga kuta nzuri, tumeweka na vigae. Unapokuwa unaenda kaburini watu wanaimba hosana hosana, hivyo vigae havitakusaidia. Unaona? Kwa sababu Biblia inakwambia hakuna nguvu kaburini. Mfalme Daudi anakuambia unapoenda kaburini huko hakuna nguvu. Sio kuzimu kaburini, kwa sababu wanakufundisha sisi kuna sehemu inaitwa kuzimu ambayo haipo. Unapoenda kaburini huko hakuna nguvu, kwa hiyo unatakiwa utubu. Na kutubu ni unaacha mambo unayofanya ya kipumbavu. Kama unazini, kama unatoa mimba, kama wewe una ukimwi unaambukiza watu kwa makusudi, maana kuna hao watu wanafanya pia hayo mambo. Unaua. Hiyo wazungu wanaita ni guilt by association.
Unaona? Ukienda kwenye mahakama za wazungu wanakuambia ni guilt by association. Wewe una ukimwi unaanza kusambaza kwa watu. Hiyo ni guilt by association. Dhambi ya kuua hiyo. Unaona? Kwa hiyo utubu. Wewe unadhani wazungu wataendelea kuwapa madawa ya ukimwi muda wote? Wakiacha utaishije hapa duniani? Eh? Utubu kabla haujafa. Mara kinyume na kutubu, unaona? Kinyume na kutubu ni kufa. Usipotubu unakufa. Basi. Ni swala rahisi tu. Na kwa nyinyi mliowafanya wazungu ni miungu wenu, mnakuwa mnaongea kama bwana, mimi nikipata ukimwi nitakunywa dawa tu. Wewe unafikiria wazungu wataendelea kuwapa dawa muda wote? Siku wakiacha kuwapa dawa, wana wazungu wanasema hypothetically speaking, kwamba tuongee kwa kufanya assumption kwamba imefika sehemu wazungu hawapi dawa za ukimwi, mtaishije hapa duniani? Kwa hiyo swala ni kutubu. Unaona? Kutubu. Haijalishi wewe unatembelea defender au nini, utubu. Sababu huwezi kujua nini kinatokea kesho. Anakwambia mstari wa 7, Ezekieli 3:7, anakwambia bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe. Kama sasa hivi ilivyo, watu wako bize wanakimbizana na maisha, wanaita rush hour. Hawezi kumpa Mungu hata dakika zao 5, kwa sababu dakika 5 za kutosha kusikia kitu kinachokujenga. Kwa hiyo Biblia inasema nyumba ya Israeli hawatakusikiliza kwa sababu ni watu wakaidi. Mtu unakuwa na maswali mengi kuliko anayeongea. Huo unaitwa ukaidi. Nitarudia tena, nakwambia mstari wa 7 anakwambia bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi, mioyo isiyokuwa ya nyama. Naambiwa tubu tubu utake mpaka kifo kinakukuta. Unaona? Unaona, unaambiwa tubu tubu utaki mpaka kifo kinakukuta. Unakutana na Bwana Pepsi. Kama vijana wa mtaani wanavyosema, unakutana na Bwana Pepsi. Na kwa nyie mnaosema kwamba tuwaonyeshe Mungu, sisi huo muda hatuna. Lakini tuna muda tulionao sasa hivi ni kukwambia utakutana tu na Bwana Pepsi. Usipotaka kutubu, utapata ukimwi, utapata kansa, utapata kifua kikuu, kisukari. Nenda pale rufaa ukaone wagonjwa wa kisukari wanavyohangaika. Kuta mguu umeoza huko. Alafu unasema hakuna Mungu. Nani aliyeufanya huo mguu wako uoze? Unaoza mguu unakufa, hakuna dawa hapo. Hakuna dawa ya kutibu mguu uliooza kutokana na kisukari. Kwa hiyo tubu kabla hujakutana na Bwana Pepsi. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba nyumba ya Israeli ni watu wenye vipaji vigumu na mioyo yao ni mioyo ya chuma. Au tuseme mioyo yao ni mioyo migumu, sio mioyo ya chuma. Unaona? Mioyo yao ni mioyo migumu, watu ambao hawataki kutubu. Mtu akisha kula ugali na maharage asharidhika. Anadhani kwamba hii dunia ni ya kwake. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia, tazama nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya uso zao, juu ya nyuso zao, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyoifanya kipaji chako. Usiogope wala usifadhaike, kwa sababu nyuso zao wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote niliyokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Haya, enenda ukawafikirie watu hao waliohamishwa. Watu waliohamishwa ni kina nani? Wana wa Israeli. Sasa hivi tunaishi uhamishoni. Wengine wako Tanzania, wengine wako Marekani, wengine wako Urusi, wengine wako Mashariki ya Kati. Wana wanaoishi uhamishoni. Na hii injili itaenda kwenye pande kune za dunia, ndio ule mwisho utakuja kwa wana wanaoishi uhamishoni. Au wazungu wanakuambia to the Israelites who are scattered abroad. Huyo ni kitabu cha James, kitabu cha Yakobo, au Waswahili wanasema kitabu cha Yakobo.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yakobo 1:1, nakwambia Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Na ukienda kusoma hii Ezekieli 3 tena anakwambia kwa wana wa Israeli waliosambaa, walioko uhamishoni, wafikie watu hao waliohamishwa, makabila 12 ya Israeli ambao wanaishi uhamishoni kwa sasa hivi kulingana na nabii au kulingana na Biblia.